Jina langu Joramu Nkumbi.
Mm.
Kitaaluma nina degree mbili, nina shahada ya umahiri katika usimamizi wa biashara wanaita Masters of Business Administration, lakini shahada yangu ya kwanza wanaita degree ni katika sayansi ya hisabati na takwimu, yani Bachelor of Science in Mathematics and Statistics.
Okay. Mhm. Wow. Mhm. Mhm.
Kwa naweza kusema mimi nimefundishwa mambo ya hisabati, nimekaa chuo kikuu miaka yangu mitatu, kijana mdogo, najifunza mambo ya namba na hesabu.
Aha. Aha. Ya namba 0 mpaka 9 na kujumlisha, kutoa, kugawanya na kuzidisha.
Kwa hiyo kule darasani kuna masomo yanaitwa Carathéodory condition, calculus, integration.
Aha. Aha. Aha.
Wakati mwingine akili yangu inafanya kazi kwa namba.
Aha.
Kwa hiyo ndio hivyo kielimu, lakini kwa kazi nimeajiriwa pia.
Okay.
Nafanya kazi kama country coordinator au mratibu wa Africa Youth Leadership Forum, na kazi yangu ni kuhakikisha tunawafundisha vijana vyuo vikuu, hasa viongozi wa serikali za wanafunzi.
Okay. Mhm. Mhm.
Tuna mitaala tunawapatia, tunawafundisha kwa ajili ya kunoa aina mpya ya vijana ambao watakuwa na fikra tunduizi, nasema critical thinking.
Mhm. Mm. Mm. Critical thinking.
Aha, watu ambao watakuwa wana fikra zenye jazanda za ukuu, watu ambao watakuja kulichukua taifa na kuliingiza katika kipindi cha neema zaidi.
Mm. Mm.
Kwa niko katika hizo kazi za kuhakikisha kwamba tunapeleka gurudumu mbele la masuala ya uongozi.
Wow. Mm. I say naomba tumpigie makofi yake.
Lakini pia kwa kazi binafsi za kitaaluma, najua ukisha kuwa umesoma una shahada mbili, lazima useme nimeelewa jambo gani mimi.
Mhm. Mm.
Kwa baada ya kujiuliza maswali, nimeandika sasa vitabu 6 ambavyo mpaka sasa hivi ninavyozungumza vitano viko katika mtandao wa Amazon.
Mhm. Okay. Okay.
Na Amazon tunasema one of the reputable platform ya kuuza na kununua duniani.
Mhm. Vitabu in the world. Mm.
Kwa hiyo vitabu vyangu kukubalika na wakavipokea wakavipublish kule ni jambo la kumshukuru Jalia sana, lakini pia ni jitihada.
Mm.
Kwa hiyo mawazo ni bidhaa, unaweza ukaiuza kama unavyouza kitu kingine chochote.
Okay. Mm. Mm. Vitumbua na maandazi.
Na baada ya kukaa chini kwa tafakari na tafakuri, najiuliza, kuwaza na kuwazua, kuvuta taamuli, mimi naweza nikafanya nini nje ya ajira ambayo naifanya, nje ya mwajiri wangu naweza kufanya nini?
Mm. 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 Mm.
Naweza kuwaza, naweza kuandika. Ndiposa nimeandika hivyo vitabu ambavyo nimevisema, vitabu vinne.
Mm.
Kitabu cha kwanza kukiandika, nimeandika mchango wa Tanzania barani Afrika, Ulumbi na Walumbi, mambo haya ya lugha yenye uketo, ili kumsaidia mtu aweze kusema kwa jahra, najua kusema kwa kiada, atondoe utondozi na kusema kwa fusuli.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Usuli.
Kila unapopata abra uweze kusema, manake silaha ya maskini kujitetea.
Ni sawa.
Hata kama we ni mfanyabiashara, unafanyaje uweze kuuza bidhaa zako?
Ah.
Ni lazima uwe na lugha nzuri. Ndio wataalamu wanasema customer care.
Mm. Oh yeah.
Uweze kujua lugha unayotumia kuwasiliana na mteja wako.
Mm.
Wanasema mshitiri, mshitiri ni mteja.
Mhm. Aha. Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo mtu anatakiwa avijue. Unapozungumza unajitetea, unahamasisha, unasema nioneni mimi zaidi kuliko mtu mwingine.
Mm. Mm. Yeah. Mwingine yeah.
Sasa lazima ujue hizo mbinu.
Mhm.
Unapoufungua mdomo wako ndivyo unapasa unaujuza ulimwengu wewe ni mtu wa namna gani.
Mm. Wanasema usimwite mtu mjinga kabla hujamsikiliza.
Kwa hiyo na aheri kama wewe ni mjinga unyamaze, watu watazani wewe una hekima.
Una akili sana.
Lakini ama umekwisha kulifungua domo lako hivi, ni kama umefungua ni kama unaweza kuwa umefungulia hata mtaro, ushangaa nzi wanaweza wakaja.
Umefungua bomba la maji machafu.
Na hiyo ni lugha ngumu, kumradhi, lakini nachojaribu kukimaanisha ni kwamba fanya jitihada za mchwa kujenga nyumba kwa mate, walau uwe na uwezo wa kuzungumza, uwe na maneno, uwe na msemo, uwe na msamiati, ili uweze kujitetea katika kazi ile.
Mm. Jambo. Mm. Mm. Mm.